E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Touch? Moja kati ya story kubwa sana ambayo sasa hivi na make headline katika mitandao ya kijamii ni story ambayo inamuhusu mkaka Harmonize. Harmonize amekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini? Because kwa kile ambacho yeye amekiandaa kukifanya. Imekuwa kama design fulani hivi tu bana za media kwenye industry nzima ya music kama zimefanana. Ya kila msanii anategemea kufanya kitu kitofauti sana katika home sweet home ya kwao, yani kimaanisha ya kwamba kila msanii kiongozi Diamond Platnumz pamoja vile vile na Alikiba, Harmonize wanaamini kabisa kwamba kile wanachoenda kufanya katika mikoa yao ni kitu fulani hivi cha kitofauti zaidi, na kila mmoja alikuwa anasubiri aone ni show ipi itahiti, ni mapokezi yapi yatakuwa makubwa na mazito kuliko mapokezi mengine yoyote. Tukimaanisha hivi, Harmonize kuelekea Tandaimba, Diamond Platnumz kuelekea Kigoma, alafu pia vile vile na mkaka Alikiba kule Mtwara. Lakini tukiangalia tu kwa haraka haraka sasa hivi big story na moja kati ya msanii ambaye ameonekana amepokelewa kwa mapokezi makubwa zaidi ni Diamond Platnumz kule Kigoma. Kwanza ameheshimiwa, amepokelewa kama mtoto, kama mtu ambaye kiukweli alikuwa anasubiriwa sana afike kwao kwao, alafu pia vile vile amepokelewa kama mshindi wa mkoa wa Kigoma, akimaanisha ya kwamba ni moja kati ya mpambanaji mzuri sana ambaye bado ana umri mdogo, yaani ni kijana ambaye anawahamasisha vijana wenzake wapambane na wafike sehemu ambayo wanatakiwa kufika. Mimi nimekudondoshia story ambayo inamhusu Harmonize kulingana na yeye hapo kuweza kutupostia katika Insta story yake na kuweka bayana kabisa wazi ya kwamba yeye atadondoka Tandaimba kupitia nini, unajua, kupitia ndege. Alafu pia Diamond Platnumz yeye amedondoka tu Kigoma kwa treni, lakini mapokezi yalikuwa ni bonge ya mapokezi. Hakuna mtu ambaye alitegemea kwamba itakuwa hivyo ilivyokuwa kwa Diamond Platnumz, ukiachilia mbali ya kwamba amejikoki, amejitengeneza, ametumia ubunifu, amejiandaa for long time, pia vile vile amewapakia watu wengi sana kwenye treni ile na wakaelekea Kigoma. Pia Mwenyezi Mungu amewajalia wamefika salama, na mapokezi yamekuwa kama hayo hapo, ambayo ni shangwe kubwa sana na kila mmoja anafurahishwa. Lakini pia vile vile yeye Harmonize ameonyesha kwamba naye bana atashuka Tandaimba na ndege. Vipi itakuwaje? Tunafahamu Tanasha Donna Oketch amepandishwa kwenye treni, mdada bidada Bimdashi Sara yeye anaenda kupandishwa kwenye ndege. Je, mapokezi yatakuwa mazito zaidi kuliko ya wale ambao wameenda kwa treni, ama mapokezi ya ndege yatakuwa ni mazito zaidi kuliko ya treni? Mi sijui which is which, lakini wewe hapo ndiye mtu ambaye unatakiwa kuungana na mimi na kunieleza hivi ni kweli kabisa kwamba moja kati ya mapokezi ya treni yatakuwa ni madogo kuliko yatakavyokuwa mapokezi ya ndege, nikimaanisha ya kwamba Harmonize kuelekea kule Tandaimba basi atapokelewa kitofauti kuliko ilivyokuwa kwa Diamond Platnumz. Maybe watu watafurahishwa zaidi na gharama ambazo zimetumika kwenye treni. Je, ni kweli zinaendana na hizo ambazo Harmonize anaenda kuzitumia kutua pale Tandaimba pamoja na hiyo ndege yake akiwa na Bimdashi nini na mabodyguard kama wote na baadhi ya wengine ambao watakuwemo kule. Lakini ile ni moja kati ya ndege ndogo tu ambayo kiukweli sidhani kama inaweza kukidhi na kubeba watu ama unyomi wa watu kama ilivyokuwa kwa Diamond Platnumz alivyoenda na treni. Treni limebeba watu sita na Shadow na Oketch limekusanya mpaka Naseeb Junior. Vipi itakuwaje kwa upande wa mkaka Harmonize? Yeye je, ataweza kubeba wote ambao wamebeba? Lakini tusisahau ya kwamba most of the story ambayo sasa hivi inazungumziwa katika mitandao ya kijamii ni kila mmoja anasubiri hiyo siku ya tarehe 31 aone ni wapi ambako patanoga, ni mkesha upi wa kuingia 2020 utanoga kuliko mikesha mingine yote. Harmonize yeye anarudi Tandaimba kuwashukuru tu kuendelea kumsupport na waendelee kumsupport, lakini Diamond Platnumz anaenda kushukuru kwa kutimiza miaka 10 kwenye game bila kuanguka. Pia vile vile kwenda kuwashukuru wazee ambao wanazidi kumuombea kwa namna moja ama nyingine, akiendelea kudumisha mila, alafu pia vile vile akirudisha nguvu kazi kubwa sana katika mkoa wake wa Kigoma na kwenda kuinspire vijana kuambia kwamba mtu akiamua bana kufanya jambo anaweza, ya ukiamua kwamba mimi naenda kufanya kitu cha kitofauti, basi unaweza kufanya mengi zaidi ambayo kiukweli nobody ambaye amekuwa akitarajia, na kila mmoja yuko updated akitamani kujua what will happen, nini ambacho kitatokea kwa upande wa Tandaimba na Kigoma. Nikwambie tu kwamba show ya Tandaimba itakuwa ina kiingilio cha shilingi 50,000 pamoja na 10,000, ambako 50,000 itakuwa ni kwa wale VVIP, alafu 10,000 itakuwa ni kwa wale wa kawaida tu wenzetu na si ambao tunakanyaga twende. Na vile vile kwa upande wa Kigoma bana itakuwa ni free, yani shilingi zero yako tu inakuingiza kwenye show nzima, show ya kibabe kwa mkaka Diamond Platnumz ambaye anaenda kukinukisha. Lakini kwa upande wa Harmonize yeye utalipia tu shilingi 50,000 yako na shilingi 10,000, basi utaendelea kuenjoy kinoma noma. Itakuwaje? Unyomi wa watu utakuwaje? Tunakumbuka tu katika Tigo Fiesta bana yalizungumzwa mengi sana, alafu pia Wasafi Festival nayo yalizungumzwa mengi sana, lakini hii basi tunazungumzia wafalme wawili ndani ya mjengo. Tunamzungumzia Jeshi Music, alafu pia vile vile tunamzungumzia Simba Chibu Diamond Platnumz ambaye yeye kwa kiingilio itakuwa ni shilingi 0, lakini kwa upande wa Tandaimba kule Harmonize bana ameamua kuwapa kidogo tu angalau wachangie, na akasema kabisa kwamba fedha hizo hazitakuwa kwa ajili yake, ni fedha ambazo zitaenda kuchangia maendeleo mbalimbali katika hospitali yao ya wilaya, akimaanisha kabisa kwamba kuna mahitaji mengi ambayo yanahitajika katika hospitali hile. Basi atahakikisha kabisa kwamba anaenda kujitahidi sana kufanya mengi zaidi katika hospitali hile, kitu ambacho Harmonize pia anatamani kukifanya ambacho kitakuwa ni cha kitofauti. Kutakuwa na ile Konde Boy ambayo yeye hapo anaenda kufanya kama kutoa nguo zake, na itakuwa pia ni shilingi 0. Utofauti unakuja, kila mtu kafanya ubunifu wake bana. Diamond Platnumz yeye amefanya ubunifu wake ya kwamba watu wataingia kwenye show bila kulipia chochote, yani shilingi 0 yako tu inakuingiza kwenye show, yani maanisha kwamba miguu yako tu na kifaa chako ambacho utatumia kusafiria, kama ni gari, kama pia utasafiri kwa mkokoteni, kwa treni pia vile vile utajua tu mwenyewe, lakini show ya Kigoma itakuwa ni shilingi 0. Lakini kwa upande wa Tandaimba basi kutakuwa kuna viingilio ambavyo viingilio hivyo ni marejesho ambayo yatakuwa yanapelekwa katika hospitali ya wilaya kuchangia baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo kiukweli vinapungua katika hospitali hile ili kuendelea kunusuru vifo vya watu mbalimbali ambao wanatokea kuugua na kufanya nini. Hiyo ni kulingana na Harmonize kutumia ubunifu wake wa kitofauti, lakini pia anatoa ofa kugawa nguo zake ambazo ameanza mziki. Unajua amenunua nguo nyingi sana, na yeye amezungumza akasema moja kati ya kitu ambacho kikizungumzia kwa wasanii ambacho hawaachi kununua kila itwapo leo dukani ni nguo, kwa sababu anaonekana kwenye social media, anapigwa picha na watu wengi, alafu akisha trend na nguo hawezi rudia tena. Pia picha vile vile itrend si trend, basi tu hawezi rudia nguo kwa sababu ameshaitwa msanii. Hivyo basi anajitolea kabisa kugawa nguo zake kwa shilingi 0. Tofauti unakuja hapo, lakini tuamini kabisa kwamba kila mtu anapenda burudani, kila mtu anapenda kitu kizuri. Ubunifu nao pia ni moja kati ya kitu ambacho kitakufanya wewe kitu chako kionekane cha kitofauti. Yaani kile ambacho unafikiria, unakaa unawaza, mimi naumiza kichwa ili nifanye cha kitofauti, basi amini kabisa kwamba kuna mwenzio pia na yeye anabuni vya kwake vingi vya kitofauti. Hivyo ndo tunaanza jamani, mambo yanazidi kuwa mengi jamani, bongo hapa kaliki sasa hivi. Kila mtu anasema distance jamani iliyopo sasa hivi, yani katika hii game ya mziki kuna mambo mengi ambayo yanaelekea. Watu wengi sana wamemsupport Diamond Platnumz. Tunasubiri pia tuone mapokezi ya Harmonize atakapofika Tandaimba, alafu pia vile vile tunasubiri tuone itakuwaje, itakuwa tofauti na Kigoma kwa Diamond Platnumz, jinsi alivyopokelewa kifalme, jinsi ambavyo watu wamemheshimu kwa namna moja ama nyingine. Je, kwa Harmonize nako itakuwa hivyo hivyo ama ndio watu bado watakuwa hawajaamini kabisa ya kwamba kile kinachoenda kufanyika ni cha kitofauti? Amejiandaa yeye kuelekea Tandaimba pamoja na ndege, lakini yeye Diamond Platnumz bana treni tu, lakini ameteka umati wa watu wengi sana sana sana. Watu wengi sana wameendelea kumfuatilia, watu wanaongozana naye, hawataki kumwacha. Imagine wangepewa ofa ya kulala na Diamond Platnumz, mimi sijui angelala na wangapi, kwa sababu wangemzunguka. Yani kila mtu ana shauku ya kustay na kuchill na kukesha na Diamond Platnumz. Kila mtu anasubiri tarehe 31, itakuwa ni moja kati ya siku ambayo ni ya kihistoria kwa Tanzania, si kwa upande wa Kigoma, pia ni kwa upande wa Tandaimba. Tandaimba najua historia itaandikwa kivyake vyake, lakini pia kwa upande wa Kigoma kila mtu ataandika historia kivyake vyake, lakini pia hizo ni historia ambazo zinakaa kwenye kapu moja, maana tunaongelea sana industry ya music, na ndiko sehemu ambayo ushindani huu unakuwa ni mkubwa sana, na kila mtu akiamini kabisa kwamba kila msanii ambaye anatikisa, ukimzungumzia Harmonize, Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, ni moja kati ya wasanii ambao wana ushindani mkubwa sana na bado wanaitikisa kweli Tanzania kwa namna moja ama nyingine, na nchi za nje wanafahamu kabisa kwamba moja kati ya beef kubwa ambalo linaendelea na kutokuelewana ni kulingana na kila mmoja ambaye anajiona yeye ni bora zaidi, nikizungumzia Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na Alikiba, ya kwamba wao wana utofauti mkubwa na hawawezi kulingana. It's okay, ni kweli kila mtu ana kile ambacho amejaliwa, lakini bado wako kwenye kapu moja, wako kwenye industry ya music na kila mtu ana mtazamo wake. Mafans wengi sana na mastaa wengi sana Wanamsapoti sana Diamond Platnumz ukilinganisha na jinsi ilivyo kwa mkaka Harmonize. Kiukweli ni kwa utofauti mkubwa sana upo kati ya Harmonize na mastaa na macelebrity wa Bongo. Wengi sana wako upande wa Chibu Diamond Platnumz. Huo ni uhalisia na ni kitu ambacho kiko open, na ndio maana Diamond Platnumz bado anaheshimika. Lakini kwa upande wa Harmonize ambaye yeye bado ana hustle na management yake nzima na mafans wengi wengi pia wakimpenda, serikali nayo pia ikimsupport kwa namna moja ama nyingine, maana serikali bana iko kila mahali, iko kwa Chibu, iko kwa Alikiba, iko pia kwa Harmonize. Lakini Harmonize ameonekana ni moja kati ya msanii ambaye anapata support kubwa sana kutoka katika serikali na ikimsupport kwa namna moja ama nyingine. Mimi nikueleze sio kwamba hiyo ni moja kati ya story kubwa sana ambayo kwa sasa hivi inaendelea kwenye mitandao ya kijamii kulingana na jinsi ambavyo Harmonize anapata support kubwa sana, lakini pia vile vile kuanguka pale Tandaimba kupitia ndege, lakini Diamond Platnumz ameanguka tu kupitia treni na amebeba nyomi ya watu. Vipi kwa upande wa Harmonize? Show ipi itakuwa ni ya kibabe na ni show ipi ambayo itaspend more money kuliko show zingine? Kumbuka Tandaimba kuna kiingilio cha shilingi 10,000 pamoja na shilingi 50,000. That is not an issue. Issue inakuja pale ambako watu wanataka kufahamu ni nani ambaye atakinukisha kinomanoma, ni show ipi itakuwa ya kibabe kuliko show zingine ambazo zitaendelea kwa tarehe 31 mwezi wa 12 tukiwa tunaaga mwaka 2019. Mimi nikwambie tu kwamba sina la ziada, lakini be updated na Bongo Touch kwa sababu tunakuletea stories zote ambazo zinaendelea kwa upande wa Tandaimba pamoja na Kigoma. Mimi ni Yania na kesho nao pia ni siku tutakusogezea mastori mengi ambayo yanazidi kumake headline kwenye mitandao ya kijamii, na pia vile vile kushukuru sana wewe ambao unazidi kutenga time yako kutufuatilia since day one, east to east, we always the best. Bye bye.